Karibu sana mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, hapa katika uwanja wa Kaitaba, uwanja ambao ni makazi ya klabu ya Kagera Sugar uliokamilika mwaka 2016, ambapo jiwe la msingi liliwekwa na kiongozi wa mbio za kitaifa, mbio za Mwenge, ndugu George Jackson Mbijima tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Tangu hapo basi uwanja huu ukaanza kutumiwa na Kagera Sugar kama uwanja rasmi wa nyumbani. Nasi Mpenja TV tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kaitaba kuweza kukuletea tu yale ambayo yatakayojiri katika mchezo wa Kagera Sugar ambaye anawaalika mabingwa wa nchi Simba Sports Club Jumamosi hii, ili uendelee kupata update zote na kile ambacho kitakachojiri mara baada ya mchezo kutamatika, lakini hata kabla ya mchezo, basi fuatilia ukurasa wetu wa YouTube wa Mpenja TV. Fuatilia pia Mpenja TV kule Instagram, andika tu Mpenja TV underscore chini ili uweze kupata update zote. Nipo na Champion Boy Albert Mringo. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz na hivi ndivyo uwanja wa Kaitaba unavyoonekana. Lengo langu ni kukupitisha uweze kufahamu vizuri kabisa uwanja wa Kaitaba. Hapa ni katikati ya pitch. Uwanja una nuru ya aina yake kabisa. Kijani kilichokolea kwa nyasi bandia ndiyo kinaotakatisha uwanja huu. Lakini hata naweza kukupeleka kutazama mabench ambayo wataketi wachezaji wa Simba, wachezaji wa Kagera Sugar. Utaweza kutazama pia majukwaa ya uwanja huu wenye kuweza kubeba watazamaji takriban 5,000 na zaidi yanaonekanaje? Na hivi ndivyo ambavyo yanaonekana. Hapa ni Kagera, si tunakula senene, tunakula ndizi Bukoba, lakini pia tunakula vyakula vingi sana. Kagera ni mkoa ambao una sheheni vyakula vingi. Kagera ni mkoa ambao wenye nuru, watu wake ni wakarimu kweli kweli. Basi karibu ni kutembeze uweze kuona uwanja huu wa Kaitaba. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Yes, mwanamichezo, huu ndio uwanja wa Kaitaba na hapa ndipo kwenye bench ambapo watakaa wachezaji wa Simba na benchi lao la ufundi kuweza kuwakabili Kagera Sugar. Huu ndio muonekano wa uwanja huu uliojengwa mwaka 2016 kwa maana ya kukamilika wakati huo. Naam, Albert Mringo anaweza kukuonyesha picha namna gani uwanja unaonekana. Hii ndio mandhari ya dimba la Kaitaba. Yes, mabango tayari yamekwisha wekwa. Nyavu zimekamilika katika uwanja huu, pitch yenye hadhi ya kimataifa. Hii ni pitch yenye uwezo wa kuchezesha mechi yoyote ile ya kimataifa kwa sababu inaruhusu bwana ule mtambarizo pira la chini liweze kuchezwa. Tayari tazama mandhari na lile ndio jukwaa la mashabiki pale, wanakaa mashabiki wengi kabisa katika uwanja huu wa Kaitaba. NBC Premier League msimu huu wa 2021 22. Yes, lakini hata kwa mbali tunaiona scoreboard pale. Scoreboard ile pale inaonekana pale, watabadilisha, yani Simba ikishinda moja, Kagera ikishinda moja, wataandika 1-1, suluhu kwa suluhu, 0-0, wataandika pia 0-0. Lakini bado ukarabati unazidi kuendelea. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitawekwa mataa. Nitakuonyesha mbele pale namna ambavyo mashimo ya uwekaji taa, uwanja huu utaanza kuruhusu mechi za usiku kuweza kuchezwa hapa Kaitaba. Na hapa pembeni ni benchi la wacha nikukaribishe nikupeleke. Hili ni benchi ambalo timu ambao ni wenyeji wa hapa kwa maana Kagera Sugar watakaa hapa kuweza kuwakaribisha Simba Sports Club, na hivi ndivyo viunga ambavyo Francis Baraza atasimama hapo, lakini pale nilipokuonyesha ni atakaposimama Pablo Franco Martin. Hapa ndipo benchi la ufundi la Kagera Sugar litasimama. Kocha Baraza tutategemea kuona vitu vingi sana kutoka kwake kama alivyotuahidi sisi Mpenja TV kwamba kutakuwa na mechi nzuri kabisa na tutegemee kuona mchezo mzuri kabisa. Na hili ni jukwaa la VIP hapo unapopaona, ambapo Albert Mringo Champion Boy cameraman mnyumbulifu huyu anakuonyesha namna gani jukwaa la VIP linavyoonekana katika uwanja huu wa Kaitaba. Mambo ni bulbul, wana Kagera wameamka hivi sasa. Uwanja wao ni mzuri kweli kweli, ni miongoni mwa viwanja bora hapa nyumbani Tanzania. Bwana. Naam, na hapa ndipo ambapo uwanja huu wa Kagera, uwanja huu wa Kaitaba umeanza kutengenezwa, yani mataa ambayo yataruhusu mechi za usiku ziweze kuchezwa, ndio namna ambavyo yanaanza ujenzi huu. Hivi punde utakamilika ujenzi huu, kwani ligi ya NBC hivi sasa imeweza kuwa kubwa. Ligi kuu ya Tanzania inaanza kwenda mbali zaidi kuonyeshwa katika nchi jirani. Basi kupitia vingamuzi vya Azam TV watu wanaona, yani ligi yetu inaonekana sana. Sasa ndivyo ambavyo Serikali lakini pia kushirikiana na wadau wa michezo, wawekezaji, wadhamini wa ligi kuu wameweza kufanya hili jambo liweze kutamatika, yani ujenzi wa mataa katika viwanja vingi vya NBC vya ligi ya NBC hapa Tanzania viweze kuonekana, basi mechi zake ziweze kuonyeshwa usiku. Uwanja wa Kaitaba ni uwanja mzuri jamani. Na hapa mataa yakikamilika sijui mambo yatakuwaje.